Baba, katika jina la Yesu tunakubariki na kukutukuza kwa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi katika siku njema ya leo. Baba, tunakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetutegemeza katika siku yetu ya 30 ya mfululizo wa maombi yetu ambayo Bwana Yesu tumeuona mkono wako ukitutia nguvu na kutusaidia. Ninasema asante Baba kwa neema hii ya kipekee kabisa, na ninaomba hata sasa unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii, Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuambatana pamoja katika mfululizo wa maombi yetu, leo ikiwa ni siku yetu ya 30 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii. Mbele yetu tumebakiza siku 10 tu. Hili ni jambo la neema mno. Ni jambo la neema, na kuna wakati ninafika mahali ninamshangaa Mungu kwa nguvu zake zinazotenda kazi juu yetu katika mfululizo wa maombi haya. Na nikutie moyo wewe ambaye hukuweza kupata nafasi, tunazo hizi siku chache unaweza ukaungana pamoja nasi na tukaendelea kumwomba Mungu aendelee kutusaidia. Jioni ya leo nina jambo fupi la kukushirikisha ambalo tunaweza tukaomba pamoja pia jioni ya leo, na katika sehemu ya nyakati zetu za kutembea na Bwana, hasa katika mwaka ambao uko mbele yetu. Nao linapatikana neno hili la kinabii kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Neno la Mungu anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kwa kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Mpendwa mwana wa Mungu, Mtume Paulo anadhihirisha ukuu, neema na uwezo unaopatikana katika upendo. Na Biblia inasimulia namna ambavyo Mungu ni Mungu mwenye upendo, kwa jinsi alivyokuwa tayari kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Na mahali pengine Biblia inasema kama Mungu hakuweza kumzuilia mwana wake wa pekee afe pale msalabani kwa ajili yetu, atashindwaje kutukirimia na mambo mengine kwenye maisha yetu? Kwa hakika tunamtukuza Mungu sana. Sasa Biblia inazungumza kwa habari ya upendo wa Kristo kukaa ndani yetu na namna ambavyo tunapaswa kuudhihirisha kwa watu. Anasema hata kama tukiweza kufanya mambo makubwa ya kiwango gani, kama hatuna upendo sisi si kitu. Tutoe mali zetu kuwalisha maskini, tujitoe miili yetu tuungue moto, kama hatuna upendo sisi ni bure. Halafu mstari wa 4 mpaka ule wa 8, maandiko yanadhihirisha, yanaonyesha, yanaweka wazi tabia za upendo wa Kristo unapokaa ndani yetu inapaswa kuwaje. Anazungumza kwamba upendo huvumilia. Upendo wa Kristo huvumilia. Upendo wa Kristo haukati tamaa. Upendo wa Kristo hufadhili. Upendo wa Kristo hauhusudu, hauna magomvi, hauna wivu, hauna husuda. Upendo wa Kristo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake yenyewe, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Kuna mazingira ambayo watu wengi sana wamechafuliwa, wamenajisika kwa sababu ya roho ya uchungu. Wamenajisika kwa sababu ya kuhesabu mabaya ambayo wametendewa na wanadamu wenzao. Mstari wa 6 anasema upendo wa Kristo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, Hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini japo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu hubatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Mpendwa mwana wa Mungu, moja ya sifa ya mtu kukua kiroho ni kuwa na upendo wa Kristo ndani yake. Na kama ukitaka kujipima upendo wa Kristo umekuwa ndani yako, mstari wa 4 mpaka wa 7 unaweza kukusaidia ni kwa kiwango gani wewe umekuwa kiroho au ni mchanga kiroho kwa kiwango gani. Paulo anasema alivyokuwa mtoto mchanga, alisema kama mtoto mchanga, alifahamu kama mtoto mchanga. Wewe unajua sema ya watoto wachanga jinsi ilivyo, sema ya watoto wadogo jinsi ilivyo, ufahamu watoto wachanga jinsi ulivyo. Unaweza ukamdanganyia pipi hapo, unamdanganyia kitu fulani, unaweza na akaelewa. Ndio ufahamu watoto wachanga jinsi ulivyo, ndivyo ulivyo. Anasema nalifikiri kama mtoto mchanga. Pendo mwana Mungu, watoto wana namna ya kufikiri kwao. Sisi tunapaswa kufikiri kama watu wazima kiroho. Tuyabatilishe mambo ya utotoni. Kuna mambo ya utoto mwingi sana ambayo yako kwenye kanisa leo. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Tumuombe Mungu aachilie upendo wake kwa wingi ndani yetu, ndipo tutakapoweza kuwa salama na kutembea katika neema ya kweli ya Mungu na kutusaidia kuweza kulitumikia kusudi la Mungu. Na mimi ninakuombea kwa neema ya Mungu, Baba aachilie neema ya upendo wake kwa wingi ndani yako. Roho Mtakatifu aachilie upendo wake kwa wingi ndani yako na aendelee kukutumia katika mapenzi yake. Kwa hiyo unaweza ukaomba pamoja nami, kuomba Mungu kwamba aendelee kutujaza na upendo wake ndani yetu, aendelee kutujaza na pendo lake ndani yetu katika jina la Yesu. Na mimi ninataka nikaombe, mpendwa mwana wa Mungu, pamoja nawe na kuomba ulinzi kwa ajili yako. Lakini kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako mpendwa, inawezekana kabisa kuna mtu miongoni mwetu amekuwa akitamani kutengeneza mahusiano yake na Yesu kwa sababu moja au nyingine. Inawezekana amepita kwenye mapito kadha wa kadha, lakini anataka kutengeneza na Bwana Yesu. Kama unataka kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu, kutubu uovu, makosa na dhambi, hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe na kunisaidia kusonga mbele katika kulitumikia kusudi lako, katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki na kukutukuza kwa uaminifu wako unaotenda kazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amefanya maungamo haya mazuri pamoja nami katika jina la Yesu. Ninamwombea neema kusimama imara katika wokovu. Ninamwombea neema kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Ninamwombea neema kutiwa nguvu. Ninamwombea neema kuinuliwa Bwana. Mbariki mtoto wako huyu, mbariki mtumishi wako huyu, na Bwana ukapate kumfadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba ulinzi wako Baba usiku wa leo. Baba, ninaomba kututegemeze kwa mkono wako wenye nguvu. Baba, tujalie neema ya mawazo yetu tulio nayo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukapate kutusaidia. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninaomba haya Bwana nikiamini na kutukuza katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigeru. 0758443873. Mungu akubariki.